Yake. Amina ndio mama yake ndio.
Akiwa na miaka 6 babake alikufa kabla akiwa na ujauzito wa nini?
Mhm. Baba mama, na mama yake. Mama yake iko na mjamzito yake.
Hakumuona babake.
Ndio.
After miaka 6 mamake akakufa, akachukuliwa na
Mama yake sita akufa, mashaallah. Na babu yake, no babu yake, babu.
anti yake. Si babu, alichukuliwa kwanza na
Anti babu anakufa ndio anti yake amchukua.
oh,
Abu Abdul Muttalib.
kweli hakika,
Abu Abdul Muttalib la babu yake.
akamchukua. Ndio sasa akachukuliwa na
Sasa anakufa ndio anakuja anachukua Abdul Muttalib ni anko yake sasa, anko yake ndio.
babu anko yake. After hapo anti
Mhm. Anti. No, after yako hapa sasa ana nini yote ndio anakuja kuoa sasa na nini na Khadija.
kaachwa. Saizi wajaoa akiwa kwa huyo ango wake ndio ameoa.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio manake ango wake alikuwa mtu wa kwenda na biashara, kufanya biashara.
Na biashara ndio, ndio.
Ndio akapatana na huyo Khadija.
Ndio, ndio.
Khadija akamwona ni mtu mwema, akaoana.
Mwema. Ndio.
Si unaona maisha yake.
Ndio. Unajua historia ya rais mzuri kabisa mashallah, ha?
Hata najua akitoa hotuba yake ya mwisho pale kwa ile Arafa pale.
Mhm. Mhm. Arafa, Jabal Arafa, kilima ya Arafa ndio.
Si kilima, ni fali.
Ni jo Jabal Arafa ai.
Fali. Alikuwa kwa fali Arafat.
Ndio, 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 aha. Mhm.
Ndio maanake sasa hapo ndio aliwahutubia sana, akakuwa amebakisha siku 81, 82
Mm. Ndio. Chache, siku chache ya kufa ndio.
akakufa.
Yani hii ndio khutba yake ya mwisho.
Kwa sermon yake ya mwisho.
Inaitwa khutbat alwada. Hajjat alwada, khutbat alwada.
Sasa ile kitu nataka vizuri nijifunze Kiarabu.
Naam. Mhm.
Na mimi hushika
Kiarabu hamna shida, tuko hapa ni giga 30 tu kwa siku, miezi 2 unaisha jua.
kama kuna mtu hushika vitu haraka utaona utastajabu sana.
Mashaallah. Mimi nataka ushika kabisa, usoma, ushika. Ukuwa Muislamu kwanza, usoma, ushike, wallahi utaende pale, utapiganisha nao pale, unasema na kitabu yote ninakupatia ile usoma. Niko na kitabu mingi ya hadithi nitakuletea.
Kuna shida.
Hii usoma inshallah, ukuja niulize swali yote.
Shukuru sana. Shukuru sana.
Inshallah. Nataka kuletea jadi kesho, lakini mimi nadhani ninasema utakuwa hapa. Acha nikuletea sasa.
Nataka kwanza nimalize hii.
Naam. Aiwa, huwezi maliza hii ni Qur'an, kumaliza ni shida. Unapaswa maliza au kusoma haraka haraka, lakini hauwezi fahamu.
Sasa nasoma soma, nasoma soma simalizi, nasoma soma.
Ndio, ndio, ndio.
Alafu maswali nakuwa nakuuliza tu maswali kidogo kidogo kidogo.
Inshallah, inshallah, inshallah. Hata kama mnataka kitu kaza, niuliza tu, nitakwambia ni ndani ya sura kaza, ndani ya chapter kaza. Ufungua tu chapter, usoma ndani, utapata vitu mnataka.
Ndio.
Mnataka kitu kaza, mambo ya wanawake, uniambie, nitafungua chapter kaza, utaona. Mambo ya Yesu, fungua chapter kaza, uniuliza tu. Hivi hivi tu.
Hakika.
Unataka mambo ya kuishi mzuri na familia na niuliza tu, nitakwambia tafuta kwa chapter kaza.
Social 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 okay.
Social ndio, kwa chapter kaza nitakwambia utasoma.
Nimeshukuru sana, wacha nifanye fanye kazi.
Hamna shida, asante.
Tutaonana, barikiwa.
Asante pia. Asante.
Inshallah tutaonana.
Mashaallah, jazakallahu khaira. Ahsanta, wassalamu alaikum warahmatullah. Tunapata ndugu moja anataka kuingia kwa dini. Njoo akuja, anakuja ofisini hapa, alhamdulillah, tunaongea naye, nampatia Qur'ani yake. Ameenda sasa kusoma insha Allah, tunaomba tu Mungu amuongoza biiznillahi na njia ya haki. Jua hakuna njia ingine kama sio njia ya Islam, hakuna njia ingine sio njia ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ile Mungu anamupatia na sisi zote anatuongoza ndani. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.